Of course he is a caring father. Lakini being a caring father si kwamba unaenda unamnunulia. Keti na mtoto wako, mpe advice, muadvise, mwambie kwamba kama ni lazima ufanye hichi kitu, tumia hii mipira. Kama ni lazima, tumia hii mipira.
Stick to one partner in case you get married. Jaribu ku abstain from sex. Akasema hiyo haitoshi.
In case you get married. In case you get married.
Lakini saizi bado anasema amejaribu kuambia abstain. Akasema hiyo haitoshi. It's not enough kwamba now they are safe. Acha tunawapatie PrEP kwa sababu hii red design watoto wanafanya HIV, wanapata HIV iko kubwa sana.
Na maybe inalingana tu umri wa hawa watoto ni gani?
15 to 20.
15 to 20.
Yes.
Unajua hawa ni watu wakubwa. Kwanza tukianzia kuanzia miaka 18, katika katiba ya Kenya inasema kwamba huyu ni mtu ambaye anastahili kujisimamia mwenyewe binafsi. Ni mtu ambaye anajua kitu ambacho anastahili kukifanya. Kwa hiyo sioni kama kuna maana kubwa ya huyu mzazi kumchukulia maanani huyu mtoto ambaye ana miaka 18. Acha tu tuseme kwamba huyu mtoto ambaye ana miaka 15 na 6 na 7. It's making quite sense. Lakini huyu mtoto ambaye ana miaka 18, 19 na 20, hai make sense. This a big person mwenye he or she understands himself or herself.
Hai make sense kabisa. Lakini huoni kwamba kujaribu kuchukua hiyo hatua he is a caring father, kwa sababu of course yeye ni mtu mkubwa, she is above 18 years. Sasa nimemwambia, lakini I'm not safe kwamba mtoto wangu yuko safe. Acha tu nimpatie hii PrEP.
Of course he is a caring father. Lakini being a caring father si kwamba unaenda unamnunulia. Keti na mtoto wako, mpe advice, muadvise, mwambie kwamba kama ni lazima ufanye hichi kitu, tumia hii mipira. Kama ni lazima, tumia hii mipira. Si kwamba wewe unaenda sokoni, you buy and you bring it to him or her. Tulipokuwa tukisoma, tulikuwa tunasoma kwamba hapo enzi za kale kulikuwa na hawa our grandfathers walikuwa wanaketi na wajukuu zao, Wanaelekeza, wanawaambia kwamba wewe mtoto wangu, kama ni mvulana, anakuambia kwamba usifanye hiki na hiki na hiki, na kama utafanya tumia hiki na hiki na hiki na usitumie hiki na hiki na hiki.
Wanawaeleza hizi.
Na nadhani tukirudia hizo enzi tutajipata mahali ambapo ni pazuri.
Kabisa.
Kama wewe ni mzazi, kama ni baba, keti na mtoto wako ambaye ni mvulana, elekezana, mwelekeze, wewe ndo mkubwa wake, mwelekeze, mwambie kwamba hizi vitu zipo, hakuna mahali zitaenda, utakuwa na uzipate. That's why hata kutoka kwa Biblia unapata kwamba kuna haya mambo ambayo yanatendeka saa hii yalikuwepo, yapo saa hii yanafanyika Na yatafanyika.
Yatakuwepo tu.
Kwa hiyo kama wewe ni baba, keti na mtoto wako ambaye ni mvulana, mwelekeze. Kama wewe ni mama, keti na mtoto wako ambaye ni msichana, mwelekeze. Tuta save jamii ya kesho.
Exactly kabisa, vile umesikia, hii ni festive season, be careful kama wewe mzazi ni wewe, kama ni mtoto na unarudi shule, chunga sana usirudi mkiwa wawili.